Naam, kuhusu yule ambaye anaingia msikitini na muadhini yuko anatoa adhana, kipi ambacho atakachokitanguliza baina ya tahiyatul masjid au kumfuata muadhini na kujibia adhana, pia na kuleta ile dhikri ya baada ya adhana. Tayib. Katika hii kuna tafsiri kidogo kama alivyosema Ibn Uthaymin rahimahullahu taala alipoulizwa kuhusu hii masala, akasema ya kwamba ikiwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni yaumul jumaa, umeingia inatolewa adhana ile ya ambayo inafuatana na khutba. Kwa hiyo ni bora zaidi mtu unaingia, unafika, unafanyaje, unaswali tahiyatu almasjidi ili uweze kukaa utulie, umsikilize khatibu kama alivyosema Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, kwa sababu akasema kwamba kwa sababu mtu kusikiliza khutba ni bora zaidi kuliko kumfuata muadhin. Kwa hiyo utakapofika pale lile jambo la kusikiliza kwako khutba ni wajibu, kufuata khutba ya imamu kwako ni wajibu, na ima kuitikia adhana ni katika sunna. Kwa hiyo wajibu ina nguvu kuliko sunna. Wewe utakapofika pale muadhin yuko na adhin, sawa, usisubiri adhana ikwishe, bora zaidi swali tahiyatul masjidi ili khatibu aanze khutba ukiwa umeshatulia. Na akasema kuwa ikiwa kwamba ni kinyume sasa, kinyume na siku ya Ijumaa, kama ikiwa ni katika sala na ni katika adhana zingine, kinyume na ile adhana ya khutba ya Ijumaa, mtu ni vyema mtu katumia fursa ya kuzichukua ibada zote mbili, bimaana tulia, ukifika tulia, uitikie adhana ya muadhin, kisha ndio ulete tahiyatul masjid. Baki unasimama uitikie adhana, kisha ulete tahiyatul masjid. Taib, inakuwa ni bora zaidi. Lakini ikiwa ni katika khutba ya Ijumaa, swali tahiyatul masjid ili uweze kutulia ufate khutba ya imamu, kwa sababu kufuata khutba ya imamu ni bora zaidi kuliko kuitikia adhana. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.